Wananchi wa kata ya Bangwe pamoja na kata ya Mungonya zilizopo katika manispaa ya Kigoma wamekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya maji. Kauli hiyo wameitoa walipokuwa wanazungumza na Ushindi TV, ambapo wamesema kuwa kwa kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM, uboreshwaji mkubwa umefanyika katika sekta ya miundombinu ya maji.
Kwa majina yangu naitwa Christina Nelson, mkazi wa Bangwe, Kigoma. Ni furaha yangu kubwa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake mkubwa aliotupa sisi watu wa Kigoma katika idara ya maji. Kiukweli maji sasa hivi yamekuwa sio changamoto kabisa. Wanawake tulikuwa tunateseka sana kupata maji ziwani, na maji tulikuwa tunayafuata hayana ubora kwa sababu ni machafu. Watoto wakitumia na watu wazima vipindupindu, tunaugua matumbo, homa za matumbo zilikuwa zinatusumbua sana. Lakini tangia Mama Samia ameingia madarakani na kutuletea mradi huu wa maji, Kigoma imekuwa haina changamoto ya maji kabisa, na watu tunafurahia huduma ya maji masaa 24 katika majumba yetu, na afya zetu zimeimarika. Watu wa Kigoma tunakushukuru sana Mama Samia, endelea kuipenda Kigoma, watu wa Kigoma pia tunakupenda.
Kwa jina naitwa Elizabeth Amoni, natokea Msimba. Kwa kweli swala la maji kwa tunahangaika sana. Tulikuwa tunaenda kuchota huko chini mabondeni. Sasa hizi mabomba yameanza kuja, tunamshukuru Samia Suluhu Hassan ametusaidia kutuletea mabomba.
Kwa upande wake, Paskazia Nyaraja akiongea kwa niaba ya meneja wa KIUWASA mkoa wa Kigoma,
Tumeweza kutekeleza ilani ya uchaguzi katika kipindi hiki cha awamu ya sita. Napenda kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa upatikanaji wa huduma ya maji kwa kuwezesha ujenzi wa chanzo cha maji ambacho kimegharimu takribani zaidi ya shilingi bilioni 40, lakini pia kupitia miradi ambayo imeendelea kutolewa na serikali imeweza kufanikisha pia mradi huu mkubwa kabisa wa matenki ambayo yana uwezo wa kujaza cubic mita 300.
Shige Fred Shaushi ni mkurugenzi wa usambazaji na usafi wa mazingira katika mamlaka ya mji Kigoma.
Nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake yote ya awamu ya sita kwa namna ambavyo wamekuwa wakitoa sapoti, misaada na fedha nyingi katika miradi mbalimbali ya maji, hasa kwa mamlaka ya maji Kigoma na maeneo mengine. Kwa sisi mamlaka ya maji Kigoma tunashukuru zaidi kupitia Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa namna ambavyo tumekuwa na miradi mbalimbali ya kusaidia kutatua changamoto zilizokuwepo za upatikanaji wa maji katika manispaa hii ya Kigoma. Kwanza kabisa pia tuna mradi uliogharimu kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 40. Mradi huu umejenga chanzo kipya cha maji katika eneo la Bangwe, kata ya Bangwe, eneo la Amani Beach, ambao mradi huu kwa sasa ndio unaozalisha maji kwa manispaa ya Kigoma. Mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha cubic mita 42,000 kwa siku, sawa na lita milioni 42 kwa siku. Lakini mahitaji ya mji ni wastani wa milioni 18 hadi milioni 22 kwa siku. Kwa hiyo uone namna gani tuna mradi mkubwa ambao unazalisha maji mara mbili ya mahitaji ya mji. Lakini pia tumekuwa na miradi midogo midogo ya kuongeza mtandao katika manispaa ya Kigoma na maeneo ya jirani. Kwa hiyo tumesogeza katika kata mbalimbali ikiwemo kata ya Kagera, kata ya Mungonya, kata ya Bangwe yenyewe, kata ya Buhanda, Businde. Umeona, yote haya maeneo yameongezwa mtandao kutokana na mradi huu wa tunaoita mradi wa kilomita 90. Lakini pamoja na mradi huu midogo midogo pia tuna mradi mingine ambayo inaendelea mpaka sasa ya kuongeza mtandao wa maji na kuboresha upatikanaji wa maji kwa manispaa ya Kigoma.
Nikiripoti kutoka hapa manispaa ya Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.